Haleluya, haleluya. Nenda kuomba na wewe kijana wa kiume. Ni usiku wa kutofautishwa kama kijana. Ni usiku wa kuwa tofauti kama kijana. Tumejifunza leo somo la neema kwamba neema imekwisha kuachiliwa, inategemeana ni eneo gani hauoni neema hiyo. Aidha ni kwenye mahusiano, kuna vitu haviko sawa, ni kwenye uchumi, kwenye kazi, ni kwenye maisha ya kawaida. Hauoni mpenyo maisha. Maisha yamekuzingira, maisha yamekushika, huwezi kuchomoka. Sasa ipo neema kwa ajili ya hilo jambo, na hiyo neema inaitwa neema ya ustawi, neema ya kupenya, neema ya kupata. Kwenye Wakorintho wa pili ule mstari wa 9:8, hiyo neema ipo. Kuna kupokea wingi wa neema. Yamkini ndio umepata, kuna pato, kuna mafanikio, kuna kiwango fulani unacho, lakini kuna neema fulani unahitaji zaidi. Kuna wingi wa neema unahitaji zaidi usiku wa leo, ili ukutofautishe na watu wengine. Sikiliza, haujaja duniani kufanana na mtu. Haujaja duniani uwe kama ndugu zako waliopita. Haujaja duniani uwe kama watu fulani. No, umekuja duniani una lengo maalum, na lazima maisha yako yawe ni maisha maalum na yawe na matokeo maalum ya kipekee. Ni usiku wa kutofautishwa, ni usiku wa kuwa tofauti katika jina la Yesu aliye hai. Ni usiku wa kuwa tofauti kama kijana, kwa habari ya mahusiano yako na Mungu, kwa habari ya maisha yako. Kuna vitu vimekukamata, unatamani kuchomoka, unatamani kwenda hatua nyingine, unatamani kwenda kiwango kingine cha mahusiano mazuri na Mungu, lakini hauwezi. Mwili unakusumbua, maisha yanakusumbua, kuna vitu vimekukamata, huwezi kupenya. Kuna wingi wa neema kwenye eneo hilo unaohitaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mahali popote kijana unaponisikiliza, Yesu aliyekufa msalabani alienda kuchukua vipawa, alienda kuchukua neema kwa ajili yako, na tayari hiyo neema imekwisha kufunuliwa. Kwenye Tito 2:11 tumeona kwamba neema imekwisha kufunuliwa. Ni wajibu wako kama kijana kusogea mbele za Mungu na kumwambia Mungu, Mungu, kuna mahali nataka neema, kuna eneo hili Mungu nataka unipe neema. Natamani Mungu nitofautishe na vijana wengine. Kasi yangu ya kufanikiwa, kasi yangu ya kupiga hatua ni ndogo. Mahusiano yangu na wewe ni madogo. Yamkini kuna vitu ni sababu. Mwambie Mungu siku ya leo nitofautishe Bwana. Mwambie Mungu siku ya leo nitofautishe na vijana wengine. Karaba kama kuraba. Usiseme kwamba ni kawaida tu vijana kuwa hivi. Never, never. Ukisoma kwenye neno la Mungu, akina Daudi walianza kuwa na matokeo makubwa ingali bado wako ni vijana. Daudi alikuwa na miaka 16, alikuwa na matokeo makubwa sana kwenye maisha yake. Alikuwa ameanza kutembea na wafalme, alikuwa ameanza kula na wafalme, alikuwa ameanza kuona maisha, mpenyo kimaisha. Walikuwepo akina Yosia, walikuwa ni vijana wadogo, walikuwa ni wafalme. Walikuwepo akina Daniel, walikuwa ni vijana wadogo, lakini neema zilizokuwa juu yao ziliwatofautisha na watu wengine. Waliketishwa mahali pa juu, walikuwa na akili ambazo ziliwatofautisha na watu wengine. Ni usiku wako sasa wewe kama kijana kuambatana na mimi. Sijajua unataka Mungu akupe neema eneo gani. Sijajua unataka Mungu akutofautishe na ndugu zako na watu wengine na vijana wengine eneo gani. Mwambie Mungu nitofautishe. Sema, Bwana Yesu, nitofautishe. Ninaomba unijaze neema kubwa zaidi. Ninaomba unijaze neema ya kipekee zaidi. Mwambie, Bwana Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unijaze neema zaidi.
Ninaomba unipe neema zaidi. Ninaomba unijaze neema yako zaidi. Ninaomba unipe neema kwenye eneo. Litaje hilo eneo. Tunarudia tena. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba unipe neema kwenye eneo fulani. Unalitaja. Sema, ee Bwana Yesu, nipe neema kwenye eneo hili. Sema, nipe neema kwenye eneo hili. Sema, achilia neema kwenye eneo hili. Sema, nipe neema kwenye eneo hili. Sema, nipe neema kwenye eneo hili. Sema, nipe neema ya ustawi. Nipe neema ya ubora. Nipe neema ya kuwa na mahusiano mazuri na wewe Mungu. Nipe neema ya kukujua wewe Mungu. Nipe neema ya kupata riziki za kila aina. Sawa na Wakorintho wa pili 9:8. Sema, ninakataa kwa jina la Yesu. Rudia tena. Sema, ninakataa kuwa kijana wa kawaida. Sema, ninakataa kuhangaika kama vijana wa kawaida. Sema, Mungu, achilia roho ya wepesi ndani yangu. Achia roho ya kufanikisha mambo kiwepesi. Achia neema kufanikisha mambo kiwepesi. Achia neema kufanikisha mambo kiwepesi. Sema, ee Roho Mtakatifu. Sema, ee Roho Mtakatifu, nijaze neema utofauti. Nijaze neema upekee. Nijaze neema upekee. Nijaze neema upekee kwenye maisha yangu. Neema kuwa kijana kitofauti. Neema kufanikiwa kitofauti. Neema kupata zaidi. Neema kufanikiwa zaidi. Neema kuangaza zaidi. Neema kupata zaidi. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa maana umesema Mungu unatutoa utukufu hadi utukufu. Sema, umesema Mungu unatutoa utukufu hadi utukufu. Sema, Mungu, ninaomba neema ukanitoe utukufu, unipeleke utukufu, ukanitoe mahali, unipeleke mahali, ukanitoe kiwango cha maisha nilicho nacho. Nipe neema kwenda kiwango kingine kikubwa. Nipe neema kupata zaidi katika kazi za mikono yangu, katika kazi ya mikono yangu, katika kazi ya mikono yangu. Sema, ee Mungu, nipe utofauti wa kupata. Ikiwa kwa siku tuliwekewa kiwango fulani cha kupata kama familia, tuliwekewa kiwango fulani cha kupata kama watu fulani, Mungu nipe neema ya kupata maradufu. Sema, ee Roho Mtakatifu, nisaidie, nipe neema ya kupata maradufu, nipe neema ya kupata maradufu, nipe neema ya kupata maradufu, tofauti na watu wengine, tofauti na watu na mazoea ya watu wengine. Sema, ee Roho Mtakatifu, nipe neema ya kupata maradufu, nipe neema ya kupata maradufu. Sema, achilia neema ya utukufu hadi utukufu kwenye maisha yangu. Sema, achilia neema ya kupenya. Kuna mahali Roho Mtakatifu nipe kupenya kwenye eneo la mahusiano kati yangu mimi na wewe, kati yangu mimi na watu wengine. Sema, ee Roho Mtakatifu, nipe neema ya kupenya, nipe neema kwenda ngazi nyingine, nipe neema kwenda kiwango kingine, nipe neema ya kustawi kwa level nyingine. Sema, hapa nilipo sio kwangu. Sema, kiwango hiki nilicho nacho si changu. Kama watu wengine wanapata, kama watu wengine wanafikia level fulani, sema, Roho Mtakatifu, na mimi ni haki yangu kufika huko. Sema, Roho Mtakatifu, hujaniweka duniani niteseke, hujaniweka duniani nihangaike. Sema, nimejifunza kwa habari ya neema yako, Kumbe neema ipo kwa ajili yangu. Nimegundua kumbe neema ipo kwa ajili yangu. Sema Roho Mtakatifu, nipe neema ya kupenya, nipe neema ya kusonga mbele, nipe neema ya kuwa juu, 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 nipe neema ya kuwa juu katika kile ninachokifanya, ukakivike mafuta zaidi, ukakivike mafuta zaidi, mafuta ya kutofautishwa, mafuta ya upekee, mafuta ya ubora, ile roho ya ubora iliyokuwepo ndani ya kina Daniel ikaopaleti ndani yangu, ikatawale ndani yangu, ikakae ndani yangu, ukanitofautisha na watu wengine, kama ulivyotofautisha watumishi wako, watoto wako, watu wako, na mimi e Bwana, katika kizazi hiki nitofautishe Bwana, nitofautishe Bwana, nitofautishe Bwana katika haya anayofanya kazi zangu, katika kazi ya mikono yangu, katika maisha yangu kiroho, ukanitofautishe kama kijana, nikawa mtu wa kipekee, nikawa kijana wa kipekee, nikawa kijana wa kipekee. Sema nijaze neema maradufu, sema nipe neema maradufu, neema ya kung'ara kila eneo, neema ya kuangaza kila eneo, neema ya kuto kukamatika, neema ya kuto kushikika, neema ya kuto kuzuirika, neema ya kupenya pasipopenyeka, neema ya kuvuka pasipovukika. Sema Roho Mtakatifu, nijaze neema. Sema Roho Mtakatifu, nijaze neema. Sema Roho Mtakatifu, nijaze neema. Neema kuwa juu, neema kuwa juu, neema kung'ara, neema kuangaza. Sema Roho Mtakatifu, nijaze neema. Sema Roho Mtakatifu, nijaze neema. Haya, anza kuomba sasa neema kupitia kile kitabu cha Korinto wa pili 9:8. Mwambie Mungu akujaze neema, neema kupata riziki, neema kupenya kiwepesi, neema kupita kiwepesi. Mwambie Mungu nijaze neema. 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 Mwambie Mungu nijaze neema katika jina la Yesu aliye hai. Kuna eneo ambalo unaona kabisa hupenyi kiwepesi, hupati kiwepesi, humuoni Mungu kiwepesi. Kuna viwango unavitamani kimaisha, unaona kabisa ufiki. Mwambie Mungu nijaze neema hiyo. Oh, raba kama koriabo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. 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 Milango ya mbingu ikafunguke, ikaisikie sauti yako, sauti yako ikasikiwe. Mwambie Mungu usitoke. Yamkini umekata tamaa, umeona haiwezekani, kuna vitu vinakuumiza, umefungwa. Pokea neema ya kufunguliwa, pokea neema ya kuachiwa, pokea neema kuwa huru, pokea neema ya kupenya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea neema kwenda ngazi nyingine, pokea neema kwenda level nyingine, pokea neema kwenda ngazi nyingine, pokea neema kuongezeka, pokea neema kuwa juu. Hii dunia Mungu hakukuleta uishi kama vijana wengine. Mungu hakukuleta utembee kama vijana wengine. Mungu hakukuleta ukae kama vijana wengine. Pokea neema ya kuwa tofauti. Pokea neema ya kuwa tofauti. Pokea neema ya kufanya kama tofauti. Pokea neema ya kuwa kitofauti katika jina la Yesu hai. Popote pale kijana unaponisikiliza, pokea neema ya kung'ara katika kazi zako. Yesu unayemtumikia akakung'arize. Yesu unayemtumikia akaonekane kwenye maisha yako, akajitukuze kwenye maisha yako, akaonekane kwenye maisha yako Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. O rabakamakori bosika riko musata bakabaya rebebebe karia bosika rimanda ramakori bosete rika makori bosika bayana rabaka makori bosete rimando ramokobia manda rabasi rika makori bosata bayana karabaka makobia. Popote ulipokuwa umekamatwa, yeyote aliyekuwa amekamata, popote ulipokuwa umeshikiliwa, ukawekwe huru kwa jina la Yesu. Kamba zilizokuwa zimekamata kijana zikakuachie, kijana zikakuachie, kijana zikakuachie, huduma yako ikaachiwe, ukaangaze kila mahali, ukang'are kila mahali, ukawe juu kila mahali, ukaongezeke kila mahali. Mungu akakutofautishe katika kazi ya mikono yako. Mungu akakutofautishe, Mungu akajitukuze kupitia wewe katika jina la Yesu. Usibaki hapo tena ulipo, usiwe hapo tena ulipo, usiwe hapo tena ulipo. Natangaza nuru ya Kristo ikawe juu ya maisha yako, nuru ya Kristo ikawe juu ya maisha yako, ikawe juu ya maisha yako, ukaangaze kiwango ambacho haujawahi ona, ukaangaze kiwango ambacho haujawahi ona. Ni nyakati za watoto wa Mungu kufunuliwa, ni nyakati za Yesu kuonekana kupitia wewe, ni nyakati za Yesu kudhihirika kupitia wewe, ni nyakati za Yesu kuonekana kupitia vile unavyovifanya. Niba kama kama koria robo shata bakabea rimandana makoria bosika rabaka makoria bosika. Pokea neema ya utofauti, pokea neema ya utofauti, pokea neema ya kuwa tofauti katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mahali popote ulipokuwa umekamatwa, ukaachiwe kwa jina la Yesu, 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 ukaangaze, ukaangaze, ukastawi kwa namna ya kitofauti. Spidi yako ya neema, spidi yako ya kuangaza, spidi yako ya kuwa juu ikaongezeke, ukatembee kwa viwango vya ajabu, ukatembee kwa level ambayo sio kawaida. Mungu akakutofautishe, kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye huduma, kama ni kifamilia, Mungu akakutofautishe. Kama nyumbani kwenu hampati ndoa, mnachukua tu na kuvika neema hiyo, neema ya kupata ndoa, neema ya kupata ndoa. Hizo kamba, hizo madhabahu zikakuachie, hizo madhabahu zikaondoke, hizo madhabahu zikakuachie, hizo madhabahu zikakuachie. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, natangaza nuru kwenye maisha yako. Mungu akakutofautisha na ndugu zako wengine. Mungu akakutofautishe katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akakutofautishe, Mungu akakutofautishe, Mungu akakutofautishe. Ikiwa kuna ugonjwa fulani unakusumbua, ikiwa kuna shida fulani zinasumbua, iwe ni kwenu, iwe unao, leo natangaza nuru, uzima, neema, uponyaji ikatembee ndani yako, ikaoperate ndani yako, ukafunguliwe kwa jina Yesu, ukawekwe huru kwa jina Yesu. Pokea neema kuwa mzima, pokea neema kufunguliwa, pokea neema kuwa huru, pokea neema juu ya neema. Rima makobiama rikamasa tabakoria ba rabasha tabakoria bosika rimandara makoria bosika rimandara makobiama rima kebye mama yeka makamakoria. Achiwa kwa Yesu aliye hai, achiwa kwa Yesu aliye hai, achiwa kwa Yesu aliye hai. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, natangaza nuru ya Kristo ikawe juu ya maisha yako. Natangaza nuru ya Kristo ikaonekana maishani mwako. Ni katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni usiku wa kutofautishwa, ikawe ni usiku wa kutofautishwa. Haleluya, haleluya. Yesu wangu Bwana, jitukuze kwa kijana huyo, jitukuze maishani mwake, jitukuze kila eneo la maisha yake, jitukuze kila eneo la maisha yake. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Haleluya, haleluya.
Mungu akubariki. Ikiwa unatamani, unasema moyoni mwako unatamani kuigusa madhabahu hii, kuambatanisha maombi haya na sadaka yako, unatamani kusapoti huduma hii popote pale ulipo, Mungu akubariki. Namba zetu ukiwa Tanzania ni 076 03 05 479. Jina inakuja Pius Rubinda. Narudia tena, Tanzania ni 076 03 05 479. Ukiwa Kenya ni 071 966.